Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mimi naitwa Gerald Kihinga, ni kamishna wa uraia na pasipoti. Nashukuru leo tumezindua utoaji wa pasipoti katika mkoa wa Kagera. Hili ni zoezi endelevu. Tutakumbuka kwamba tarehe 31 Januari mwaka huu Mheshimiwa Rais alizindua uhamiaji mtandao. Kwa hiyo sasa katika kumsupport Mheshimiwa Rais tunapeleka huduma kwa wananchi karibu. Kwa hiyo sasa wananchi wa Kagera hawatahangaika kuja Dar es Salaam kutafuta pasipoti, watakuja kwenye ofisi yetu ya mkoa watapata huduma ya pasipoti mpya za kielektroniki. Labda niseme hii pasipoti mpya imetengenezwa kwa viwango vya ubora wa hali ya juu kiasi kwamba pasipoti hii ina chipu ndani, mtu hawezi kuifoji. Pasipoti hii itakuwa inatumika kwenye zile e-gates. Ukifika kwenye airport ambazo zina e-gate unaweza ukapita bila usumbufu, bila kupanga foleni, bila kupoteza muda. Pasipoti hii ina mfanano wa nchi za Afrika Mashariki ambapo ukiwa na pasipoti hii labda uko nje ya nchi ukaipoteza, unaweza kwenda kwenye ubalozi wowote wa nchi ambazo ni mwanachama ukapata huduma ya kuweza kurudisha Tanzania. Lakini pasipoti hii itakuwa na app ambayo mwananchi anaweza kuipakua akaiweka kwenye simu yake ya kiganjani. Kwa pale itapotokea kama uko nje ya nchi umepoteza pasipoti, unaweza kwenda na simu yako kwa balozi then akakusaidia kuweza kupata document ya kuweza kurudisha nchini Tanzania. Lakini nitoe wito kwa wananchi kuzitunza hizi passport. Watumie passport kwa maana unaitumia passport wakati una shida na passport kweli. Lakini kama una safari ambayo haihitaji passport, passport iache nyumbani, iwe katika hali ya usalama ili kuepuka kuipoteza. Lakini nitoe onyo kwa wale wananchi ambao wanawasaidia watu ambao si raia kuweza kupata passport zetu. Kwa kweli tutakayemkamata hatutamvumilia, akiwa ni mwananchi, akiwa ni mtumishi wa kwetu, hatutamvumilia. Tutakuwa wakali kweli kweli. Mpaka kufikia tarehe ya jana tumeshatoa pasipoti mpya za kielektroniki 17,598 katika mchanganuo ufuatao: pasipoti za kawaida yani ordinary passport 17,289, pasipoti za utumishi 56, pasipoti za kidiplomasia yani diplomatic passport 248 na pasipoti maalum za kidiplomasia ni 5.
Wa wilaya waliopo hapa, askari na watumishi wa uhamiaji wa wilaya zote wamepewa elimu ya namna ya kuwahudumia wananchi katika wilaya zao na vituoni pia. Hatukubagua, tulisema kwa vituo ambavyo viko mbali kama Murongo na vingine pia wapewe elimu kusudi wananchi wale wakienda pale kama kuna mtandao wapate huduma ile inayostahili katika eneo husika. Asilazimike mwananchi kwenda Kyerwa mahali ambapo ni mbali, apate huduma pale zile zinazostahili na zinazopatikana katika eneo husika, na yale mengine watumwe waje mkoani hapa ili tuweze kuwashughulikia.